You just thinking about mixing maybe?
Yeah, mixing is good because hiyo vibe inakuwa tofauti. See, sometimes mtu anaimba the same kind of music, watu wanasikiza wanasikiza hadi wanaanza kukaa ni kama wameizoea. Yeah, so if you keep on changing, ina change the vibe, so you keep on getting new ladha tofauti.
Ladha tofauti na kumfikia kila mmoja.
Ndio.
Najua kwamba muziki wako pia lazima uangazie na kuzingatia sana kizazi cha leo, tunasema ni Gen Z.
Ndio.
Maanake wewe ni mmoja wao na Gen Z wanakwenda haraka sana, eh? Mambo yanabadilika hapa na pale.
Ndio.
Sijui katika nyanja ya uimbaji wa muziki ni mambo yepi ambayo unayazingatia sana kuangalia hapa na pale kwamba muziki unaendana na kizazi cha leo?
Mambo nazingatia ni wakati mwingine nimefikiria kuimba zile nyimbo zenye ziko na meaning in that they have something you can relate when it comes to societal norms. Yes.
Maadili ya kijamii
Maadili ya kijamii, yale mambo yanatendeka. Kwa mfano, juzi ukiona vile the rate at which there is gender-based violence, it kind of makes me think of what about if I did a song concerning that.
kupitia ujumbe, kupitia uimbaji iwafikie katika jamii kuhusu masuala ya unyanyasaji na dhuluma za kijinsia.
Kupitisha ujumbe. Ndio.
Pengine kidogo changamoto ambayo umekutana nayo kila siku katika kazi yako ya uimbaji, changamoto kuu ni gani?
Changamoto kuu ya kwanza ni support. I can say I don't really have a good support system in terms of marketing my songs, promoting my songs. Sijai, you hear of musicians getting signed, unaona, wanakuwa signed by a certain label. So I've never heard that. Something I really pray for. Yeah. And yeah, just that, because it really affects my music kind of just needs promotion. Yeah.
Aha, najua kwamba ni mwanzo tu, si miaka mingi vile, na kazi itajipa tu, na muda unavyosonga unaifanyia kazi, basi najua mambo itakuwa sawa.
Ndio. Ndio.
Jamii nayo inaichukulia vipi kazi yako? Maana wajua umesema kwamba ulianza kuimba ukiwa mwanafunzi, japo kuingia studio umeingia wakati sasa umemaliza masomo ya shule ya upili. Pengine ile reception ya pale nyumbani, maanake wazazi wetu mara nyingi hawakuwa ni watu ambao wanakubaliana sana na mambo ya mimi ni mwanafunzi lakini napenda kuimba. Atakwambia mwanzo kwanza soma, alafu kuimba kutakuja baadaye.
Ndio.
Lakini kipaji kinakuwa kipo ndani. Kwa hivyo wazazi wanaichukulia vipi jamii ambayo unatoka ndani mwake, kazi ya uimbaji wanaipokea vipi kutoka kwako?
Personally, when it comes to my parents, they're so open-minded, especially my mom, because she was so supportive in the very first place. She supports me till death. When it comes to my dad, he was like, since I started immediately after Form 4, he told me, "I think you need to go to school first." So I went to school, and that's why I was on that long break. And after that, juzi, I've been at home, actually, yeah. Last week, the whole of last week, I've been at home, and he told me, "Now that you are almost finishing your studies, you can go back to music." And I was the one who brought up the discussion. I told him, "I remember that time nikikwambia naimba, you were kind of against it. But akaniambia, right now I think I'm ready to bless you to do it fully."
Aha, vizuri sana manake pengine aliona ule muda haukuwa mwafaka kwa sababu ya elimu, lakini saizi anahisi kama iko sawa.
Ndio.
Kipaji sasa kianze kufanya kazi na sasa baraka zinaanzia nyumbani, si ndio?
Ndio.
Sasa nabii anaheshimiwa nyumbani, kitu cha msingi tena sana.
Ndio.
Support now that wewe ni mwanafunzi, support ya kuingia studio umekuwa unaitoa wapi?
Support ya kuingia studio, nilikuwa na rely on my mother, my siblings. That was before 2022. But then now that I'm about to finish school, I think I have to be on my own because I believe I need to fight for myself. I'm grown enough maybe, and I just need to work hard, extra hard, because depending on someone is kind of tricky.
Ehe.
You want to do this, somebody's like, "Do this." So when I'm doing it on my own, I think I can do better. Yes.
Nani anakupa ushauri katika kazi yako ya kuimba? Kuna wasanii ambao umekutana na wao, kuna mtu ambaye binafsi amejitokeza kukusaidia, ama kazi yako unajifanyia ukiwa mwenyewe umejisimamia?
Okay.
For example, nimekutana na TYB, who is the same person mwenye alini link up hapa. I know of producer Dantes and pia my other producer in Maseno mwenye aliniproducia the two songs that are on YouTube, kept on telling me, "You can do better, you can do better."
Okay. Nyimbo ni ngapi hadi sasa ambazo ziko kwenye YouTube, pengine audio na video?
Two videos on YouTube.
Okay.
Yes.
Ni zingine zipo ama ni nyimbo mbili tu kufikia sasa?
Zingine zipo, and today I'm having a studio session. Just after this moment, I'm having a studio session.
Kwa hivyo kutoka hapa unaingia studio moja kwa moja kutoa kazi nyingine.
Ndio.
Video ni mbili, audio ni ngapi?
Video ni mbili, audio ni moja, and then I'm going to work on another audio today.
Okay. Zile audio pia zinapatikana kwenye YouTube?
Hapana.
Bado hujaziweka pale.
Ndio.
Nadhani kwamba kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji, ukiziweka pale itakuwa ni muhimu ili waweze kuzipata, kwa sababu wajua kipaji hakifai kukaliwa nyumbani tu. Kipaji kinafaa kufika studio.
Ndio.
Kikifika studio hapa kinafikia wana magharibi, kutoka wana magharibi. Mziki sio magharibi pekee, mziki ni wa Kenya na si wa Kenya pekee, mziki ni wa ulimwengu mzima.
Ndio.
Na mimi kile ambacho naamini ni kwamba hawa waimbaji wetu tunawaona wote, msanii yule ambaye anaimba gospel, anaimba entertainment music na kadhalika, walianzia mahali na bila shaka walipiga hatua, na inategemea na malengo.
Ndio.
Pengine malengo yako ni yapi? Unajua kuna mtu anaimba leo, changamoto ikija kidogo, kesho ame give up. Sijui wewe ni malengo yako ni yapi, ili uone kwamba hata kama changamoto itakuwepo, hauwezi give up katika kazi yako ya kuimba.
Malengo yangu ni, okay, supporting the females in this industry. Sometimes I sit down and look at the number of females wenye wanafanya vizuri kwa industry. It's kinda low, honestly. Ukiangalia wale wasanii wakubwa wakubwa, majority of them ni males. So how about if we supported each other as females? And for me to do that, I must lead as a role model. So yeah.
Naam, hasa eneo letu la magharibi, watoto wa kike ambao wanaimba si wengi, na kumpata mtoto wa kike ambaye ameingia kwenye industry kikamilifu kama wewe, basi tunafurahia, maanake tunajua kwamba tunapata mwakilishi kikamilifu.
Ndio. Ndio.
Pengine wakati ambapo unafanya kitu, behind your mind kuna mtu unahisi kama napenda kufika viwango vyake ama napenda kuzidi viwango vyake katika taaluma yoyote ile, katika kipaji chochote kile. Pengine wewe wakati unaimba, who comes in your mind in Kenya, outside the country, in terms of singing secular music?
In Kenya, I think of Xenia Manasseh. Yeah, she does good. And yeah, that is it. Out of the country, I won't lie, because I believe in taking baby steps. So I think I need to be greater, pole pole, pole pole, growing gradually.
Unajilea mwenyewe
Ndio.
ni muhimu tu. Na najua kwamba umesema kwamba mziki wako unaangazia mambo ya kijamii, unaangazia mambo yanayotendeka katika jamii, kuna kwamba inakuwa ni kuwakilisha sauti ya mtu ambaye hasikiki, sababu kuna mtu mahali anadhulumiwa, ananyanyaswa, pengine kupitia kwao kuimba ile sauti ya mtu itafika mahali.
Ndio. Ndio.
Lakini pia unahitaji kuwa na ile support, eh? Umesema kwamba support ya wazazi ipo, support ya wale pengine ambao umekutana nao hapa na pale ipo. Kuna kikundi ambacho uko ndani yake labda cha wasanii ambao mnaweza mkapatana mkaongea mkasaidiana, ama bado hujaingia kwenye kikundi chochote kile?
Sijaingia, which is a concern because I was really, really hoping to get one. I just haven't found one that I can really rely on. And I think, again, another factor that made me end up in that manner is the long break that I took from music. Because trust me, if I was so consistent within the 2 years, I'd have met a good number of musicians, joined a good number of groups that would have really even helped me promote my music. So now that I'm back and I want to be in fully, my request is, my prayer is that I'll be able to get one.
Okay, ulipoingia katika mziki umeingia 2022, then ukachukua break wakati gani?
Ndio. 22, nilifanya music starting from May, June, July, August, October, November. And After that, things zikaanza kuenda mrama kidogo with academics, and I told myself, let me focus first, because I didn't want to get, I wanted a paper too.
Okay.
You need to be having papers in Kenya, hata kama watasema elimu haisaidii.
Yeah.
Yeah. So I had to work on my academics first.
Kwa hivyo ukachukua breki kwanza uangazie mambo ya elimu, lakini sasa umerejea kikamilifu, uko tayari kuweza kuifanyia kazi kipaji kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ile break pengine ndo nahisi kama haijakupa muda mwafaka wa kuweza kukutana na wasanii wengine, wa kuweza kukutana na ile labda platforms za wasanii, lakini sasa ulivyorejea mambo itakuwa sawa.
Ndio, I am very ready to work right now.
Nini kinaweza kufanya pengine uweze kusitisha mziki, kusema kwamba labda sitaimba, ama tangu ulipoanza kuna kitu ambacho kimewahi kuja katika mawazo, ama mtu, wakati mwingine tunapata comment tu na si comment zote zinakuwa positive. Wakati mwingine utakuta ingine na kushusha moyo kweli kweli.
Personally, sijaipata negative comment about my music itself. So hata kama iliwekwa somewhere or somebody talked about it, I never go, haijaifikia masikio yangu. And hata ikifikia, I don't think I care. Because mi najituma tu.
Maybe
After all, lazima kukuwe na critics.
yeah.
Whenever you're trying to work on something, there must be that one person who is going to discourage you. And if you listen to that, that is the end of you. So, okay. And one thing that motivates me is I want to be all round. Yeah.
Ya, unajua nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna viwango naenda, kuna wakati utaenda kiwango, kuna event utaenda pale, wewe ni mtoto wa kike, wewe ni mrembo, kuna mtu atataka, unajua siku hizi kuna kuingia box, ukikataa anaweza sema mziki wako si mzuri.
I really want to be all round. Ndio.
Unajua si kwa sababu kwamba mziki si mzuri, lakini kwa sababu umekataa stori zake, si ndio? Kwa hivyo you should be ready, na napenda kusema kwamba you are all round ready for anything, kwa sababu ili ufaulu pia lazima wasema, ukiona kwamba mti ambao haupigwi mawe ina maana kwamba hauna matunda, lakini the more you grow kwa industry lazima kuna mambo yatatokea hapa na pale.
Ndio. Ndio. One critic I received, I don't know whether it was really a critic ama what. What I've heard is somebody comes to me and is like, wewe ni mtoto msichana, so you are limited in the industry, number one. Somebody clearly mentions you are limited. And another thing is utaoleka, and then you'll have kids, and then you'll have to focus on your kids because being a mom is always a full-time job. So I'm like, okay, can I do both? Just to disapprove him, because sasa mbona ananiambia hivi?
Yeah, I think unafaa kufanya hilo wakati mmoja ili kumuonyesha kwamba hakuna kitu ambacho kina mipaka. Tumeona wasanii wakubwa wakiimba lakini wana familia zao.
Ndio.
Haimaanishi kwamba kupata mtoto inatoa kipaji ndani yako. Haimaanishi kwamba ukiolewa mume sasa anakuwa kwamba amereplace nafasi ya kipaji ndani mwako. Najua kwamba ile passion yako ya kuimba umesema kwamba ilianza ukiwa mtoto mdogo.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuiondoa ndani mwako. Hakuna mtu ambaye anaweza kuichukua ama kunyamazisha kwa sababu eti umeolewa, kwa sababu kwamba umesoma sasa umeingia afisini uko na kazi. Kuna watu wako kazini lakini bado wanaimba. Unakuwa mama pale jikoni, you can even sing wimbo unakuja ukiwa jikoni. Kuna wimbo inaweza kuja hata ukiwa mjamzito kama mama. Kwa hivyo I think kuna mambo ambayo wakati mwingine tunakutana nayo ambayo yanaweza kutu discourage but hayafai kutu discourage katika hali yoyote ile. Kwa hivyo ni vizuri kama uko tayari kuona kwamba hakuna kitu ambacho kitakuzuia kuweza kuendelea katika kazi yako ya uimbaji. Ndio maana nimekuuliza kwa sababu watoto wa kike ulivyosema kwamba wanawake tuna changamoto nyingi sana ambazo tunapitia ndani mwake. Kwa sababu utaenda mahali wakati mwingine ukiingia kikamilifu katika kuimba wakati umemaliza masomo, wewe ni mtoto mrembo, mtoto wa kike, kuna mtu atakupatia nafasi kwa sababu anapenda kuwa na wewe. Kuna mtu atakupatia nafasi kwa sababu anataka ukue wake. The moment maybe you like hapana, haiwezekani, utakuta kwamba labda hiyo nafasi umeipoteza. Utakuta kwamba kuna mahali pengine ulifaa kuingia sababu ako pale na usemi hautaingia, lakini inategemea na misimamo. Maanake watoto wengi wa kike wanajikuta katika hali ambayo you give in sababu you want something ambaye pengine kesho kesho kutwa itaharibu maisha yako, si ndio? Wewe unapanga vipi kukabiliana na haya maneno?
Okay, vile mi naona If you're just not the right person for me, there's no way I'm going to say yes to you. Yeah, I think I have standards, so kuna vitu zingine ka haiwezi haiwezi.
Haiwezi.
Yeah, siwezi force. And immorality, just because you want fame, you want money, no, I'm not doing that. We were raised up in Christian families, so sifanyi hilo.
Okay, kuna watu wengi wanapoingia kwa mziki wanaingia kwa sababu ya kupata pesa na pengine huende inachukua muda mrefu. Sijui kwako wewe mawazo gani ambayo unayo kwamba umeingia kwenye industry huende ikachukua miaka 5 hata hujawahi pata shilingi moja kutokana na mziki wako, utahisi namna gani?
One thing I know is giving up is not an option, because sometimes you look at mahali ulianzia na mahali uko and there's a really great difference. So you just have to keep on pushing, because sasa huwezi amka asubuhi na expect utapata pesa the same day. You need to work for it. The big names we hear of walianzia chini, they had to spend, and then there is that principle of use money to make more money. So if you're not using money, if you're not being patient enough, how are you going to make the money? Yeah.
Aha, umesema kwamba mziki uko pale kwenye YouTube, zile video mbili ziko pale kwenye YouTube ambao utatupatia jina lako la YouTube channel yako.
Yeah.
Kando na YouTube, kwingine pengine ambako muziki wako unapatikana ni wapi?
Just on YouTube, but I do post some things on my accounts, like marketing. Yeah, I think my music is just on YouTube.
Aha.
Yes, but I'd really love ifike on other platforms.
Kuna
Yes.
Yeah, I think from YouTube, alafu ukifika hapa nyumbani West TV, of course itakuwa imefika mahali ambapo itafikia watu wengi zaidi.
Ndio. Ndio.
Na naamini kwamba pia wewe una imani kwamba basi kazi yako itatoka, kwamba umetoka sasa katika masuala ambayo alikuwa anakuzuia kidogo, umeingia moja kwa moja kwenye industry. Kwa hivyo uko tayari kufanya kazi kwa bidii na kujitolea na kuwa na subira.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pengine kolabo umeshahusisha mtu katika ile nyimbo zako umeshazitoa?
Bado sijahusisha anyone kwa collabo, but I'd really wish for that before the year ends. I was organizing one, but because of circumstances zilifanya hatukupatana. We were to meet on Wednesday, and actually I was the one who failed him. Yeah, nilikuwa nimemwambia tupatane for a collabo because I think I'm ready for a collabo now. Yes.
Aha. So bado unapanga nyingine kabla mwaka uweze kutamatika.
Ndio.
Pengine mwaka huu una maono ya kuingia studio mara ngapi?
Studio for new music.
Yeah.
Naweza ingia studio for at least 4 songs this year.
Already umeshaziandika?
Nimeshaziandika.
Kwa hivyo wewe mwenyewe nyimbo zako unaziandika mwenyewe na unaingia studio mwenyewe.
Kuna zenye naandika na kuna zenye naandikiwa.
Okay, kuna zile ambazo unaziandika, kuna zile ambazo unaandikiwa.
Ndio.
Uko na mtu ambaye ana act like your manager, maybe anakusaidia?
I don't. And that's why I told you I don't have a promoter. Sijasainiwa under anything. Yeah, but I'm really praying for that.
Okay. Kwa hivyo anayekusaidia kuandika wakati mwingine ni nani?
There's a guy by the name Medali. Yes.
Wakati mwingine unamwambia alafu yeye anakuandikia. Kwa hivyo ukienda studio ni kutia sauti tu.
Ndio.
Production ya muziki unaoifanyia wapi?
The past 2 years, the other, okay, that is in 2022 nilifanyia Maseno. But the studio I'm going to today is in Skata.
Okay, iko hapa Bungoma.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo kidogo ile kuzalisha ama ile production ya muziki umeibadilisha kidogo.
Ndio, but I'm going back for the collabo. I'll be going back to Maseno again. Yes.
Aha, kwa sababu unayefanya naye pengine yuko kule.
Ndio.
Na pengine kwa nini ukahisi kama ya leo unaifanyia huku? Pengine unataka mabadiliko katika mazingira ya kutoa muziki, ama you just felt kwamba ni vizuri utoe hii nyingine huku ukiwa huku?
I think the reason why nafanyia huku is kind of personal and I won't talk about it here.
Okay, inakubalika sana. Najua kwamba tumezungumza kuhusu changamoto ambazo wanapitia wanamuziki wa kike na umeshaweka wazi kwamba wewe uko tayari kutembea safari yako na uko tayari kufanya kitu sahihi kwa wakati sahihi katika wakati ambao unafaa. Lakini kuna vitu vingine lazima uweze kuwahusisha watu. Ni kina nani ambao unaweza penda kuwahusisha katika kazi yako ya muziki ili waweze kusaidia sana katika kupiga hatua?
Okay. Kuhusisha, should we talk of countrywide or region-wise?
Maybe we can start with the region wise before tusonge katika hatua nyingine.
Region-wise, I'd wish to work with Dantes. Yeah, 'cause naonanga kazi yake na I believe in him. I don't know why, but I believe in him. Yeah. So another person is Dantes, TYB. Yeah, that is region-wise. And pia Maseno, the producer in Maseno was a good one too. I'd always wish to work with him. And another thing, countrywide, I'd wish to work with labels kama za kina Sauti Sol. Yeah, I'll be glad.
Aha, kuwahusisha watu wa aina ile katika masuala ya uimbaji wako.
Yeah.
Okay, ni vizuri. Wakati mwingine pia unafaa kumtambua mtu ambaye anakuelewa katika kazi yako. Anaweza kukosoa. Wakati mwingine lazima tukubali pia kukosolewa, si ndio? Wakati mwingine kama mimi nikiingia pale, umesema channel name, YouTube channel name ni
Liana Mziki.
Liana Mziki. Wakati ukitoka hapa studioni, wajua sasa mimi lazima niweze kusubscribe kwa ile channel yako, na pia naamini kwamba ndo kile ambacho napenda mtazamaji wetu afanye, kwamba usubscribe kwa ile channel yake ya Liana Music. The only support tunaweza mpa ni kuona kwamba we share the music, tuna play the music, tunahakikisha kwamba you share, you listen, subscription na kwa iko pale kwa sababu yako. That is the only thing ambayo tunawapatia wasanii wetu. Ni mtoto wa nyumbani ambaye ndio ameanza kazi yake na tunahitaji kumpa support kubwa sana. Kama West TV tuko hapa kumpa support, kama West FM tuko hapa kumpa support, kama wewe mtazamaji na msikilizaji pia unafaa kumpa support. Wajua lazima tukuwe na ile mwenendo ya kukumbatia watu wa nyumbani kabla tukumbatie wale wengine wa nje ambao washapiga hatua. Kwanza tuwape nafasi pia watoto wetu wa nyumbani. Saizi najua kwamba katika ulimwengu ambao tunaishi, ulimwengu wa kidijitali, mambo yamekuwa digital, na kama nilivyosema mwanzo kwamba vipaji vinaibuka kweli kweli.
Ndio.
Do you believe kwamba kipaji kinaweza msaidia mtu kuweza kujikimu kimaisha?
Ndio. The big names we have, I think music pays them. So if it pays them, then it simply means wamejituma vizuri. Therefore, I'm not limited. If I work so hard, then I am going to reap the fruits.
Okay, you talked about kuanza kujitegemea kwa sababu wamekuwa na kufadhili pengine wazazi, kaka na ndugu katika jamii, lakini ukasema kwamba imefikia mahali ambapo labda ukishamaliza elimu unahisi kama kujisimamia itakuwa bora.
Ndio.
Utafanya vipi iwapo labda bado unapenda kujisimamia mwenyewe lakini ule uwezo haujaupata?
Okay. I believe I'm so hardworking. I'm open-minded. When it comes to jobs, me, I can do any job as long as sijaiba, as long as si illegal, I believe I can do any job.
So ushamaliza masomo au bado?
Namaliza by August.
This year.
Yes.
It means unamalizia malizia.
Ndio.
So baada ya masomo kuna vile mawazo yako yanafikiria kuhusu kupata kitu ambacho kitakuwa kinapeleka muziki wako katika studio.
Yes. Even if it's little, even if it's little, I think it's going to help. Yes. Because I believe ukipata ile kidogo, wakati mwingine you go somewhere na unaanza kulipa mdogo mdogo, and then at the end of the day you're done. So as long as una push, it will just come to happen.
Ehe. Napenda ile spirit ambayo uko nayo kwa sababu hawezi kaa tu. Unajua wanasema kwamba ukiona ndoto ukaota ndoto alafu ukaendelea kulala huwezi timiza, si ndio?
Ndio.
Lakini ukaota ndoto alafu ukaamka ukaanza kuifanyia kazi. Haijalishi utaanzia kuifanyia kazi wapi, lakini ukaanza kuifanyia kazi pole pole, utakuta kwamba inaanza kuwa na mashiko na ina turn into reality na mambo yanakuwa sawa.
Ndio.
Katika industry yetu ya muziki ina changamoto. Changamoto ziko, mambo ya piracy ipo pale. Unakuta kwamba tuna wizara ambayo inafaa kusimamia na kusupport wasanii, iko pale, lakini pia haifanyi majukumu yake kikamilifu. Pengine wewe unapenda nini kifanyike?
Okay. Sometimes piracy, where you as an individual, if you feel like kazi yako imeharibiwa with somebody, work on it on your own. I think you need to find a legal way as an individual. Wewe uko, maybe tuseme uko na lawyer wako. So work on it as a person, because huwezi tegemea the people wenye inafaa kutetea at all times. Yeah, and especially that unaweza pata you are too far from them, so they'll take longer. So work on it as a person if it's possible.
Naam, wewe yako umeifanyia kazi kuona kwamba mtu aweze akaiba muziki wako?
Not yet, but I'm looking forward to that.
Aha, unajipanga kuona kwamba kazi yako inakuwa ni kazi yako tu.
Ndio.
Okay. Umesema unaingia studio leo, audio nyingine, kazi mpya.
Yes. Ndio.
Mistari kando na masuala ya kijamii, mistari mingine inatokea wapi? Ile lyrics zako, mnaita lyrics eh? Yale maneno ambayo mnaandika kabla ya kuimba.
Ah, vyote ni mambo ya kijamii, because if you, for example, if you want to talk about money, it's just the society. If you want to talk about GBV, it's still about the society. So
Unaimba kwa lugha ya Kiswahili, Kiingereza?
mixture.
Okay, you mix Kiswahili and English.
Yeah.
Lugha ya mama kidogo? Ama uko bado?
Hapana. Uko bado. Lakini pia ikiwekwa siwezi kosa kuimba.
Ikijipa ikikuja una.
Yes. Ikikuja tunaweka.
Naam, nashukuru. Najua kwamba sasa umesema kwamba baada ya kuifanyia kazi kidogo ukaweka breki mambo ya masomo, umerejea kikamilifu ukiwa tayari kuweza kufanyia kazi mziki. Miongoni mwa mikakati ambayo umeweka kuona kwamba sasa nafanya mziki kweli kweli ni ipi, kando na kutafuta kipato? Mambo mengine ni yapi ambayo umeweka kwenye line kuona kwamba yanafanikisha mziki wako?
I look forward for more interviews. I believe interviews are going to help. Another thing we had talked about ni hizo groups za wasanii wenye wanakusupport. At least you get to discuss something. Wakati wewe unatoa ngoma, au pia wanakusaidia kupush ngoma yako, nao pia wakitoa ngoma unawasaidia kupush muziki yako. So it's a strategy that nafaa kutafuta such support groups, nitafute a source of income or nielewe how to manage my finances currently. Yeah.
Ili kuwezesha kazi yako kuweza kuendelea.
Ndio.
Wakati ambapo nataka kumhusisha mtu, pengine umesema kwamba kuna mtu ambaye mlikuwa mfanye collab, lakini kwa sababu ya shughuli za hapa na pale, mtu ulikuwa anakuhusisha wewe katika kazi yake ama ulikuwa unamhusisha wewe katika kazi yako, ama mlikuwa mnafanya kazi ya pamoja?
Nilikuwa na lengo la kufanya na yeye kazi ya pamoja.
Okay, mlikuwa mtoe wimbo wa pamoja kwamba yeye amechangiza na wewe umechangiza.
Yes. Ndio. Ndio.
Bado ndio umesema kwamba unapania kumpata ili mfanye ile kazi pamoja.
Ndio. Ndio.
Nini huwa mnaangazia kabla kuingia collab na mtu katika kuimba? Unaangalia nini, pengine nini ambacho kinazingatiwa sana?
Okay, personally niliangalia lyrics zake. I love the way, actually he's the same guy who wrote one of my songs. So I loved the way his work is. So I was like, we can work together, and pia yeye anajituma, ndio. So it's good to work with somebody who is as hardworking as you. Yes.
Umewahi enda kwenye event yoyote wakati umekuwa kwenye uimbaji?
Not yet. Not yet. Yes.
Are you planning to do so?
I am very, very ready, especially on weekends. Just call me. I am very ready. No matter what, I am there. I will be there.
You'll be there.
Yes.
Okay, wakati mwingi tunapoenda wajua wengi tunawakosoa waimbaji wetu hasa wa nyimbo za burudani kwa sababu ya mavazi, kwa sababu ya wajua kuna wasanii ambao, kuna mmoja ambaye mimi napenda, siwezi penda kumtaja, nampenda, napenda kazi yake, lakini ulimwengu huwa unamkosoa sana, pengine sababu ya vile ambavyo anavaa.
Ndio.
Wajua kuna event ambazo huwezi enda event fulani kama vile ambavyo umekuja leo, si ndio?
Ndio.
Kuna event itakuhitaji uvalie nguo yoyote ile ama nguo ambayo inaendana na ile event.
Event.
Kwa hivyo wakati mwingi jamii huwa ina judge mtu kulingana na vile pengine amejiwasilisha pale. Na kwa waimbaji wetu wa nyimbo za burudani, unajua hawezi valia wakati mwingine labda nguo ndefu sana na unaenda kwenye function fulani, uko pale kwenye event fulani and you are going to perform, maybe unafaa kuvalia kitu ambacho kinaendana na ile event. Najua kwamba kuna wakati utaalikwa kwenye hafla na kuna wakati itabidi uweze kwenda pale kulingana na vile maeneo yako. Jamii labda itakuchukulia kivingine, sijui wewe uko tayari?
Niko tayari.
Eh?
Niko tayari because I don't think I have to listen to what people have to say sometimes. Yeah, I just have to be me, and as long as nimevaa kulingana na event na wewe utaongea, at the end of the day I'll be happy. Utabaki ukiongea.
Lakini wewe kile ambacho ulikuwa unataka kifanyike kimefanyika na ujumbe umewafikia wale ambao walikuwa ni walengwa.
Kimefanyika.
Wajua, wakati tunaishi katika karne ya sasa, inafaa jamii iweze kuelewa vipaji vyetu, iweze kuelewa kazi yetu.
Ndio.
Wajua, mtu ambaye ni footballer akienda uwanja kuna nguo anavaa kama footballer. Mtu kama yeye ana kipaji, tuseme kazi yake ni mhubiri, akienda kwenye madhabahu kuna vile anavaa kama mhubiri.
Ndio.
Na wasanii wetu pia wa gospel wanavaa kama wasanii wa gospel. Wasanii wetu wa nyimbo za entertainment pia kuna vile lazima wavae kama wasanii wa entertainment. Unajua sasa wakati mwingine sisi huwa tunasema kama wanahabari kwamba ukienda mahali kwanza unaangalia mazingira. So mazingira unayangalia, unajua kwamba hapa nitafanya kitu kulingana na haya mazingira. Sijui kama ni sawia na wewe kama mwimbaji kwamba wewe ni msanii kwamba pia mimi lazima nivae kuingiana na haya mazingira, ama inakuwa vipi?
Ni hivyo tu, lazima nivae kulingana na mazingira because as you've said, huwezi vaa a very long dress na unaenda for a show na wewe unaimba secular. Watu watakumistake, watashangaa. Utafika stage and hata wenyewe wana morale ya kukusupport inaisha. Yeah. So,
Naam, asante. Tukiendelea kumaliza mtazamaji wetu, tupo kwenye awamu ya tatu ya Staftahi, ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 2025, na tupo kwenye kitengo cha burudani. Tunaye mgeni wetu Lian Music.
Liana Mziki.
Liana Music, okay? Ndio YouTube channel name yake. Ulisema pia kwenye TikTok,
TikTok Liana Mziki, YouTube Liana Mziki, Instagram Liana Mziki.
Instagram, TikTok, YouTube. Sasa fika pale moja kwa moja. Tukiongea hivi kazi yake utakuwa unaipata tukiondoka studioni, itakuwa inachezwa na vile vile utakuwa unaipata kila siku hapa kwenye studio zetu na vile vile kwenye radio utakuwa unaipata. Lakini wewe fika pale kwenye YouTube channel yake, kwenye Instagram, kwenye TikTok, Liana Music, uanze kufanya kusupport ile kazi yake, itakuwa ni jambo la msingi tena sana. Ndio mgeni wetu leo. Naamini kwamba kazi yake mwanzo umeiona tulipoanza. Mwelekezi wetu alituwekea wimbo wake kiasi, lakini utakuwa unaendelezwa baadaye. Sijui nikirudi kwake tukimaliza, najua kwamba una kauli, kuna ujumbe kwa wale ambao wanatutazama, kwa wanamuziki chipukizi, kwa wale ambao wamepiga hatua, una nini cha kuweza kuambia?
Okay. What I have to say is thank you for the support you've been giving me all this while. To my fans, those people who really support me, who share out my music, I'm so happy. Nashukuru sana. And please continue doing the same. Subscribe, like, share, comment. And for the upcoming artists, lazima tujitume. And one thing I came to realize is tunakuwa na ile changamoto ya fedha, but yeah, lazima tujitolee because we need to spend money to make money. So lazima tujitume, and we can work together if you like. We can be good friends.
Naam, asante. Kwetu nyumbani tumezoea kwamba tuwezi kumwachilia mgeni kama hajatoa salamu labda kwa wale ambao wamejumuika pamoja nasi. Kwa hivyo ukitoa salamu kwa watu watatu, wanne, watano itakuwa ni bora.
I nasalimia both of my parents back at home and my siblings too, wherever they are, and my dearest friends. They know themselves. I don't have to mention names. I'm so happy that you really supported me all this while. Thank you so much.
Aha. Kwa faida ya yule ambaye amejiunga nasi sasa hivi, pia ni vizuri urejelee tu kule ambapo unapatikana muziki wako unapatikana kabla tuweze kumaliza.
On YouTube, at Liana Mziki, and my Instagram account is at Liana Mziki. My TikTok is at Liana Mziki, and my Facebook too at Liana Music.
Naam, asante sana Liana kwa kufika kwenye studio zetu.
Naamini kwamba ni mwanzo tu, lakini tunakukaribisha mara tena. Wakati mwingine unahisi kwamba unataka kutembea kwenye studio zetu za West Media, unakaribishwa. Every time kazi mpya unaitoa, jamani, tufikishie, tutakuwa tunaipa nafasi, si ndio?
Okay.
Sisi tunashukuru, asante kwa kufika. Mwaliko ulikuwa ni wa muda mfupi, lakini umewahi kufika kwa wakati, nasema asante. Mimi nakutakia kila laheri, na mimi binafsi nina imani kwamba kazi yako itafika mahali ambapo hata mwenyewe utashangaa tu.
Asante.
Siku hizi kama jamii tunakumbatia kazi za watu wote, hasa za mtoto wa kike, kwa sababu ya kuempower jamii. When you empower a woman, utakuwa umeempower the community at large, and not only the community but the country and the whole nation.
Ndio. Yes.
Sasa kwa hivyo tunashikilia sana kazi ya kina dada. Kwa hivyo support yangu ipo na pia maombi. Tunajua kwamba kwa kila kitu maombi iko pale, si ndio?
Ndio.
Wewe tia bidii na ujione kama uko bora zaidi. Unajua wakati unajiona uko bora, yani unapoimba, unapoenda studio leo, ona kana kwamba hakuna mtu mwingine anaimba kama wewe.
Ndio.
You are unique in your own way. Kazi yako ni speciali katika njia ya kipekee, si ndio?
Yes.
Haya, unless una jambo la kumaliza, manake mimi nimemaliza.
I don't have much to say.
Asante mtazamaji, tunamaliza pale kwenye awamu ya burudani, sanaa, usanii na uigizaji. Tumekuwa na mgeni wetu, yeye ni msanii Liana Mziki. Kwa hivyo fuatilia kwenye mitandao yake yote ya kijamii, umpe support ambayo inahitajika, na amefika hapa, lakini tutakuwa naye mara kadhaa na kazi zake pia tutakuwa unazipokea mara kadhaa. Kwa hivyo mimi nasema asante, turuhusu tuondoke, lakini wewe usiondoke pale ulipo, maanake kuna mengi yamepangwa kwenye West TV kwa faida yako mtazamaji. Mimi naitwa Winnie Wanyonyi, mgeni wetu ni Liana Mziki, mwelekezi wetu ni Kelvin Kibet.